Imamu Sakhawi, dunia imeshawainulia mikono lilwadaa, kwa ajili ya kuwaaga. Mikono ya dunia hivi sasa iko juu, inawaaga watu kwamba watu karibu wataachana nayo. Hii dunia iko mwisho, na kila mwenye akili timamu anajua hivyo kwamba tuko ulimwengu wa mwisho na ulimwengu unatuaga namna kama hii. Wabitali akhera nayo maddat ilaikum yadaha lilistiqbali, akhera imeshainua mikono kwenu kwa ajili ya kuwapokea. Hivi sasa mnaagwa na dunia, mnapokelewa na akhera. Mausakawi anasema hayo, lakini utaona ajabu kubwa sana, wanaoagwa na dunia wameielekea dunia kuiendea wakati inawaaga. Wanaopokelewa na akhera wameipa mgongo wakati ndio inawapokea. Likulli wahidatin min ad-dunya wal akhirati abna'u, kila kimoja dunia na akhera, kila kimoja kina watoto wake. Dunia ina watoto wake, inaishi nao hapa, wakishamalizana nayo basi kule akhera hawahusiki. Na akhera ina watoto wake, inawasubiri kuwapokea. Fakunu abna al-akhira, kuweni watoto wa akhira, wala takunu abnaa dunia, msiendelee kubaki kuwa watoto wa dunia. Mking'ang'ania kuwa watoto wa hii dunia, karibia mtaachana na mama yenu, mtawachana naye mama yenu ikhtiyaran au idtirara, lakini lazima dunia kuiwacha. Wangapi washaiwacha dunia hii? Wameiwacha dunia watu wallahi wenye maana kuliko nyie, ambao dunia yenyewe ilikuwa tamani wabaki, lakini washaiacha dunia. Wa ala rasihim nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa watu hata dunia haikutamani aondoke ni Bwana Mtume. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alitakiwa aendelee kubaki na dunia haikumwacha akabaki nayo. Kwa hivyo watu wa kheri ni wale wanaokwenda fi taati llah, katika kumtii Mola wao, wataahubi, na kujitayarisha lidari lqarari, kwa ajili ya makazi ya kudumu. Lugha safi ya Kiswahili useme kujiandaa kwa ajili ya maisha ya kudumu, maisha ya akhera. Msomaji mwenzangu ulioko hapa, unaonaje maisha yako ya kudumu ya akhera yakawa ni maisha ya motoni? Unaonaje hali? Yaani lazima uende ukadumu, maana hutorudi tena. Ukinyenyua mguu kwenye hii dunia kuondoka, hautorudi huko utakakokwenda, ndiyo umefika, hutotoka. Ikoje hali ikiwa maisha yenyewe ya kudumu ikawa ni kwenda kudumu motoni? Mnasemaje mabwana? Hii si tabu kubwa sana hii, bali si ndio tabu zaidi ya tabu zingine. Sasa tujiandaeni sote lidari alqarar, kwa ajili ya nyumba ya kudumu. Mwenye kufanya wema afanye kuanzia leo, asisubiri kesho. Mwenye kukimbia maovu akimbie leo, asisubiri kesho, kwa sababu kuhama kwenye hii dunia ni kitendo cha ghafla, hakina mambo ya kuletewa letewa barua. Kwa hiyo unatakiwa kujiandaa hivi sasa. Mwenyezi Mungu Mola wetu, tunakuomba na hii ni Ramadhani, utusaidie, utuwezeshe kujiandaa na maisha ya kudumu kuliko haya maisha ya kupita. Walhadhari mimma yuskhituhu, na kuchukua tahadhari na yale mambo yanomkasirisha Mwenyezi Mungu. Walhadhar, kuchukua tahadhari mimma yuskhituhu, kutokana na yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayujibu daral bawar, na yanawajibisha kwenda kwenye nyumba ya mateso.
Albawaru maanahu alintikamu, bawari maana yake ni mateso. Sasa kuchukua tahadhari, alhadhar, kuchukua tahadhari, mimma yuskhituhu, kuachana na mambo yanomkasirisha Mwenyezi Mungu. Ichukuliwe tahadhari muhimu maalum ya kuyawacha mambo yanomuudhi Mungu. Wayujibu, na yanawajibisha dara albawari, kukaa kwenye nyumba ya mateso.